Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia kinachokujia hapa kwenye channel ya Sakina SDA YouTube channel. Na leo tupo kwenye somo la Jumanne ambalo ni Julai 15, linasema mimi ya Mungu. Kabla tujaanza basi tupate ombi. E Bwana, asante kwa wakati huu wa kujifunza neno lako. Hem, tusaidie kukufahamu wewe na kuweza kuamini zaidi kama Musa alivyoweza kuamini na kusimama ndani yako. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Mimi ya Mungu. Bado tupo kwenye Kutoka 5 na tumeona tayari kuna mada nyingi ndogo ndogo ambazo tunaziona katika huu mwanzo mgumu. Sio kitu ambacho ni moja kwa moja tu, kuna vitu vidogo vidogo tunaviona katika jinsi ambavyo wananyanyuka kwenda na jinsi ambavyo wanapata response kutoka kwa, wanapata nini, majibu kutoka kwa Farao. Na baada ya hapo tunaona jinsi wana wa Israeli wanavyojibu baada ya kupata changamoto zaidi, na pia tunaona jinsi Musa anavyoenenda baada ya kupata hayo malalamiko na jinsi Bwana anavyojibu katika wakati huu. Basi tujue hiyo mimi ya Mungu. Kaka Machimu, hem tuambie ni mambo gani ambayo tunaona hapa?
Mambo ambayo tunayaona hapa, ndugu mtazamaji, karibu sana. Mambo ambayo tunayaona hapa, nitasoma kidogo kwenye hii mimi ya Mungu kwenye Kiingereza. Mwalimu Luka, inasemaje Kiingereza cha mimi ya Mungu?
Inaitwa The Divine Eye.
The Divine Eye. Nadhani mtazamaji umepata vizuri lugha zote. Kwa hiyo anaanza anasema kwanza, anasema maskini Musa kwanza anakemewa na Farao, na sasa watu wake mwenyewe wote wanamlaani. Hivi umewahi kupitia hii hali? Wewe ni kiongozi, umefanya jambo, umehakikishia kwamba mtatoka, yani mateso yameisha, hebu fanya hiki na kile, ishara zimetolewa, umezitoa kwamba kubwa kubwa kama za kubadili nyoka pale, fimbo kuwa nyoka. Alafu umejaribu kwenda kwa Farao, ukaambulia nini? Matusi, ukakemewa, anasema, na ukarudi ulipowakuta tena uliowaambia utawatoa, unakuta wamekuwa double standard ya mateso. Wameambiwa nyinyi, ukisoma vizuri wameambiwa muwaongezee mateso. Muwaongezee mateso, yani mwafanyeni wajutie mpaka wasahau kuja kwangu. Alafu ndo wakute sasa uliowaacha. Ukiwakuta nao wako hoi, wameambiwa nyasi katafuteni wenyewe, na muhakikishe idadi ya tofali zibaki vile vile. Unajua ukikaliwa kooni na mtu unanyosha mikono zibaki vile vile. Na ila nyasi tafuteni na ole wenu mtu apungwe. Maana yake ndio hivyo. Sasa wewe ndio unarudi kwa huyo Farao, walikuwa wanasubiri tumaini, hamna chochote na umekuta mateso yamezidi. Ehe, utasema nini? Musa kwa kweli hapa alichanganyikiwa, utaona kwamba alichanganyikiwa na hakujua Mungu ataenda step by step katika kumwendea Farao. Alijua ataenda moja kwa moja kwamba nimeambiwa hivi na hivi, kama hutoi mambo yanamalizikia kikao hicho hicho cha kwanza. Kama ni mtu anagoma, labda mkono unakuwa mkono unakuwa unaota ukoma hapo hapo, kama kwa alivyojaribishia kwamba umegoma, haya tuone kama pua hapo inaanza kuota ukoma, hatujui leo. Kwa hiyo nadhani anaendelea anasema hivyo. Musa anamletea Mungu malalamiko yake katika uchungu wake na kukatishwa tamaa na hali ya Israeli kuzidi kuwa mbaya mbaya zaidi. Anauliza sasa, Bwana, mbona umewatendea mabaya watu hawa? Ndio hapo ai ya Mungu inaelekea sasa kujitokeza kwamba mimi ya Mungu ni ipi? Alipomuuliza, kumbuka ukisoma fungu la mwisho la Kutoka 5, nadhani Kutoka 5:23, anasema kwa maana tangu nilipokuwa kwenda kwa Farao kusema naye kwa jina lako? Amewatendea mabaya watu hawa, wala hukuwaokoa watu wako hata kidogo. Yaani alitegemea kwamba angeambiwa majani mkalete, angeona sasa kwamba Mungu ameingilia kati pale kwamba hakuna kuleta majani, mimi Mungu wa ambaye nimemtuma Musa niko hapa. Hakuona hiyo, kimya. Mateso yakaendelea kimya. Msao na mtu amekwambia nitakufuta kazi, na kazi ukafutwa, kimya. Na ukala mboga moja, kimya. Ukawa kibarua, kimya. Mateso yakaendelea kimya. Ukaitwa majina yote, kimya. Baada ya hapo sasa ukienda Kutoka 6 mstari wa kwanza anasema Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtendea Farao, maana kwa mkono hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yao. Kwa maana tangu kwa hiyo utaona kwamba sasa hapa anajibiwa na Mungu kwamba bana, kwanza unajua mara nyingi huwa ni watu wachache sana walioweza kwenda kumlalamikia Mungu. Hapa tunaona Musa kabisa ameenda kufanyaje? Kufanya mahojiano akilalamika, mbona hukuwaokoa hata kidogo? Na Mungu hakumwambia amekosea. Hajamwambia mimi sijaona, amekuja tu kumjibu kabisa kwamba utaona. Akamhakikishia utaona, kuna hatua zingine maana yake zinafanyaje? Zinakuja. Vuta subira, kuwa mvumilivu. Tunarudi pale pale kwenye uvumilivu, kuwa mvumilivu. Kwa hiyo jina la Mungu hata hivyo lina nguvu. Kwa hiyo aya ya Mungu inatajwa katika vitu ambavyo Mungu hatazungumza tena. Sasa ataingilia kati kwa nguvu katika kuwatetea watu wake. Hapa ndo limetajwa hapa, nitakavyowatendea. Aya ya Mungu naona iko hapa, nita. Kwa sababu mwisho wa siku anasema kisha Mungu akasema na Musa akawaambia, mimi, hiyo Kutoka 6 mstari wa 2, mtazamaji, mimi ni Yehova. Ndio ikatokea sasa mimi ya Mungu. Nami nilimtokea Ibrahim. Kwa Kiingereza anasema and spoke unto Moses and said unto him, I am the Lord. Nami nilimtokea Ibrahim, Isaka, Yakobo kama Mungu Mwenyezi. Huko nadhani tu. Lakini kwa jina la Mungu Yehova sikujulikana.
Asante sana. Kaka Lucas, ni mimi gani ya kimungu ambayo tunakuwa tukiona hapa?
Nashukuru sana. Unajua, tunapopambana na matatizo ni rahisi sana kumuhoji Mungu kwa kusema Mungu hivi uko wapi? Unajua unaposema Mungu uko wapi, ni maana yake unaanza kumpunguzia Mungu credits. Ulienda kwa nguvu na pressure ukijua kwamba yanaisha, si ndio? Na sasa badala ya kuisha ameongezeka. Si ndio? Sasa hapa nikifaa kwa Musa, Musa anaporudi akiwa amekata tamaa sana, anarudi kwa Mungu akiwa amekata tamaa, anamuuliza sasa yako wapi? Badala ya kuisha imeongezeka mara mbili hata kidogo tu, si ndio? Lakini Mungu anakuja anampa tumaini kubwa, anamwongezea ahadi nyingine 4. Hizi ahadi moja anasema zina nguvu na naomba nizisome.
Anamkumbusha.
Hebu naomba nisomee hapo mtumishi.
Inasema mimi ndimi Bwana. Alafu ya pili ni kwamba naliotokea.
Hii nenda, kuna hii paragraph Ya 1 2 3.
ya pili. Na ngoja nisome hapa.
Ya 4. Hebu nisomee hapo mama.
Anasema hivi. Bwana sasa atatangaza kwa uzito hizo sasa ambazo kwamba atafanya mambo makuu manne kwa ajili ya Israeli, kwa sababu yeye ni Bwana wao aliye hai. La kwanza, nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya wa Misri.
Ya kwanza.
Ya pili, nitawaokoa na utumwa wao. Ya tatu, nitawakomboa Kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa.
Ya nne.
Na ya nne na ya mwisho, nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu kwenu.
Yes.
Hadi nzuri sana.
Sasa baada ya Musa kurudi, anampa assurance, si ndio? Ya kwamba mimi nimependa ya nne.
Yani, hata mimi
Kwako anasema anasema watu wangu, lakini kwa Kiingereza anasema my children, kwamba nitawafanya kuwa watoto wangu.
Oh, wangu.
Yeah. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tunafaa kutembea nalo leo. Hizi ahadi si kwa ajili ya Waisraeli peke yake. Hata sisi leo tunapochoka, tunapokuwa tumesumbuliwa na kunyanyasika na mambo huko nje, si ndio? Tusiwe na tumaini, turifai hapa.
Turudi hapa.
Ehe, baba yetu yupo anatuona, na hii ahadi ametupa. Nashukuru sana.
Asante sana kaka Lucas. Kitu kikubwa ambacho tunaona hapa ni kwamba Mungu ana nini? Anatoa uhakika kwamba neno lake ni hakika na litatokea na atalifanya. Tumeona hapa kwamba anasema aliweka hiyo, aliwatokea wazee na akaweka hilo agano na atalifanya. Na hichi kitu tunapoendelea kusoma hii Kutoka, utaona ni kitu ambacho anakirudia kwa Musa. Pamoja na yale mapigo yatakavyoendelea, pamoja na magumu atakayopitia hata jangwani, bado atasema maneno yale yale kwamba ni mimi nimesema na kitatokea, yaani mtafika katika nchi ya ahadi. Na wao baadaye kuja kushikilia lile neno, ndo tunaona kwamba wanakuwa kikamilifu pamoja na Mungu. Hapo wanamtambua Mungu kwamba cha kwanza kujua kuhusu Mungu ni kwamba yeye na neno lake, kwamba yeye atafanya, amesema atafanya. Na huyo ndiye Mungu ambaye tunamuona katika hii Kutoka 5 na 6. Basi kuna swali la mwisho hapo, anasema ni wahusika gani wengine wa kibiblia wamelia kwa malalamiko hapo awali Mungu wamelia hapo? Okay. Ni wahusika gani wa Biblia wamelia kwa malalamiko hapo awali Mungu na kwa sababu nzuri? Kwa nini ni sawa wakati mwingine kumwaga roho yako kwa Mungu hata kwa kulalamika juu ya hali yako, sababu ingawa lazima uifanye kila wakati kwa imani na uaminifu? Kwa hiyo pamoja na wakati huu mgumu, nadhani nimeongelea hili katika somo la Jumatatu kwamba pamoja na wakati mgumu tunapomlilia Bwana tuwe na uhakika kwamba neno lake atalitenda kama tunavyoona kwenye hili somo la Jumanne. Basi tupate ombi. Asante Baba kwa kutufundisha na kutukumbusha kuhusu umimi wa kiungu. Tusaidie kuelewa na kutumaini kikamilifu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina.
Amen.